Jina naitwa Wandege Rocket Matias, mkazi wa Nyamigota, kata ya Nyamigota.
Tuambie hili tukio la ndugu yako kupoteza maisha imetokana na nini?
Ndugu yangu kupoteza maisha, yeye ni mchanjaji wa kuni. Ilikuwa siku tarehe 3 mwezi huu, mwezi wa kwanza, alikuja pori hilo pori la Geita hapo kuja kuchanja kuni. Baada ya kufika pale akakuta wachanjaji wenzie wa kuni wamekamatwa na maliasili, wamekalishwa chini pale. Baada ya kufika pale na yeye wakamjumuishamo, alikuwepo na baskeli na kifaa cha kuchanjia kuni. Akajumuishwa, akaulizwa, wewe unaenda wapi huku? Akamwambia huku naenda kuokota kuni. Wakadai a, wewe kaa hapa kwa wenzio. Yeye pale wakaita ubishani sasa, wakubishana, wakataka kumnyang'anya baskeli yake aliyokuwa nayo, naye anaikatalia anaing'ang'ania. Sasa kwa mnataka mnyang'anye baskeli ili iweje? Unaona? Kwa pale sasa katika ile kunyang'anyana, huyu naye akatumia nguvu kidogo kama kujihami huyu ndugu yangu. Baada ya pale huyu naye alikuwa na bunduki, sijui akaona nini, akawa amemshuti risasi. Akampiga risasi ya mkono, kaparazi ikaja mpaka kifuani. Na maana hilo ndio likawa limemchukulia mauti, limempelekea mauti
Ni mkono gani?
mkono wa kulia. Kuna waliokuwepo pale, kuna baadhi walikimbia. Baada ya kukimbia, ile tukio kipindi inafanyika, walikuwepo karibu, wakaona tukio lilivyotokea. Wakaja ndugu marafiki zake wanaofanya naye kazi hiyo, wakaja mpaka kule sisi tuliko, kutuletea taarifa kwamba mwenzenu na ndugu yenu kule amepigwa risasi ya maliasili. Hata sisi hatukuamini kwa sababu hilo tukio ni geni, halijawahi kutokea. Amepigwa risasi, tatizo nini? Pale walikuwa wanabishana bishana kunyang'anyana baskeli, huyu hataki kuachia baskeli au wanaitaka baskeli. Kwa baadaye ndo akawa amempiga risasi, akawa amefariki. Ila kwa pale wameagiza gari imekuja imemchukua, wameelekea Geita. Labda nendeni Geita mkafanyeje? Mkapate uhakika zaidi. Pale tulishikwa butwa kwanza.
Shagi.
Naomba urudi.
Naitwa Chifu Mlolasa Shagi, ni mwananchi wa hapa Nyamigota.
Acha tu watoto. Ndio, tuendelee.
Karibu.
Hichi kitendo cha kupata janga hili mwananchi mwenzangu kimeniumiza sana. Ingawaje alikuwa na makosa ya kuingia pori kuchanja kuni, ila kimeniumiza sana kwenye moyo wangu. Serikali ninaiomba ichukue mkondo wake kufuata sheria, kumfuatilia aliyefanya mauaji ya kikatili kama hayo. Ingawaje alikuwa na makosa yeye ya kuingia pori kuchanja kuni, wasingetumia nguvu kubwa hivyo ya kujichukulia sheria mkononi na kumuua huyu kijana. Limeniuma sana mimi kwa mawazo yangu. Wametumia nguvu kubwa kumuua mwanadamu kwa ajili ya kuchanja kuni tu. Bora wangekuwa na nani, kwanza walikuwa wengi wenyewe, yeye ni mtu mmoja, alafu wanadiriki kuchukua kupiga bunduki mtu mchanja kuni, amekuwa kama ni jambazi kweli. Aisi, ninaomba Mheshimiwa Rais alifuatilia hili kwa kina. Mtu aliyefanya kitendo kama hicho, aisi, namuombea kwa Mungu na yeye wamfuatilie sana.
Naitwa Cecilia Kazige Sindano, ni mwenyeji wa kijiji cha Nyamigota, pia ni mhudumu wa ngazi ya jamii kituo cha afya Katoro.
Tuambie tukio umelipokeaje na jinsi gani imekugusa?
Hili tukio nimelipokea kwa maumivu makali. Huyu ndugu yangu huyu kijana alikuwa ni mtafutaji wa kuchanja kuni.
Lakini katika kuchanja kuni ameenda kupambana na maliasili. Katika maliasili hiyo ndio akawa amepambana kukutana na hiyo ajali. Lakini katika serikali tunaomba walichukulie maana na walichukulie mkono kwa kuliweka mbele. Hata Mama Rais tunamuomba hili jambo la kuwa wanafanya kazi kwa kutumia hasira mpaka mtu anamkatisha maisha yake. Kwa kweli tumeumia sana katika kijiji cha Nyamigota. Yaani tumeumia. Tunaomba kwa kweli waliofanya hicho kitendo, tunaomba wachukuliwe hatua mara moja, angalau wapate adhabu kali kama mwenzetu walivyompa adhabu kali. Wamempa adhabu isiyokuwa na makosa. Pamoja sawa alikuwa na makosa, lakini Mungu ndiyo anajua.
Asante.
Ila tunaomba limfikie Rais Samia Suluhu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hao watumishi wanne wa maliasili wako wanashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini pia miongoni mwao yuko na mwananchi mwingine ambaye alikuwa ni sehemu ya mwenzetu Semeni pamoja na wengine waliokuwa wameingia kwenye eneo hilo la hifadhi, naye anashikiliwa. Kwa hiyo anashikiliwa kwa maana ya kwamba tupate mahojiano, lakini pia kama kuna namna ya kutoa adhabu kwa kuvunja sheria kuingia kwenye maeneo yaliyozuiliwa, basi mkondo wa sheria utachukua nafasi yake. Lakini ninachotaka niseme, ndugu zangu wananchi, mambo mawili tunapaswa tuyazingatie katika maisha yetu. Ni lazima ufike mahala ujue mahala gani umekatazwa kufanya jambo lolote la namna gani katika eneo fulani. Tutakapojua hicho, matatizo mengine kama ya namna hii hayawezi yakatokea. Lakini la pili, ukimkuta mtu ana silaha ya aina yoyote, hata kama ni panga, hata kama ni rungu, hata kama ni bunduki, usifanye chochote, kwa sababu huwezi ukajua akili yake itamtuma nini. Taarifa nilizonazo ni kwamba wenzetu wakiwemo hao pamoja na marehemu walipoingia kule, na kazi waliokuwa wanaifanya ni kuchanja kuni. Wamepata kuni, lakini kwa sababu ni kizuizi kwamba hupaswi kuchukua kuni pale wala kuingia mle, walipoonekana kwa wale watumishi wa TFS, walipowafuata wakati wa majibizano na namna gani kwamba labda kaa chini fanya nini, taarifa tunazozipata za awali, mwenzetu alichukua panga, alikuwa na panga ambalo alimfuata yule ambaye ana bunduki. Angalia pande zote, yamebadilika kuwa mashamba, watu wamelima mpaka karibu na barabara. Sasa unajiuliza, ujasiri unaoupata wewe wa kwenda kulima mpaka hapo barabarani wakati unajua vyombo vile watapita, ni ujasiri ambao ni wa hatari sana. Na leo ukienda mule utakuta mashamba makubwa ya watu wamelima, lakini ukiangalia tukiwa barabarani utaona makundi ya ng'ombe yako wanachunga mle. Na hata sasa hivi tunakuja na mwili huu tuliokuwa nao ni mashahidi, tumekuta makundi ya ng'ombe barabarani kabisa wanachunga. Lakini serikali inapokwenda kutaka kuchukua hatua, wa kwanza ni sisi wananchi kulalamika.